Tukiachana na hayo, watu wanne wamepoteza maisha yao huku wanane wakikimbizwa katika hospitali mbalimbali kaunti ya Migori wakiwa hali mahututi baada ya kunywa pombe haramu. Mwandishi wetu Michelle Atamba na mengi zaidi.
Katika kijiji cha Kubwea, kaunti ya Migori, watu wanne wamefariki na wanne wakikimbizwa hospitalini wakiwa hali mahututi kwa kutumia pombe haramu. Majirani waliojitokeza kwa wingi wakisema kuwa miongoni mwa watu hao ni mwenye kuuza pombe hiyo iliyosemekana kuwa na sumu.
Tuna majonzi na masikitiko makubwa sana kwa sababu hatuwezi kupoteza ndugu wanne, wengine kama tano au sita wako hospitalini, wako katika hali mahututi. Tunaomba sana serikali tusaidie, tuangalie kama ni pombe hii, basi pombe haramu iondolewe.
Katika hospitali ya St. Germain na Mabera, watu wengine wanane waliobugia pombe hiyo wanapigania uhai wao. Daktari msimamizi katika hospitali ya kibinafsi ya St. Germain, Martin Mwita, akisema kuwa walipokea wagonjwa sita wakiwa hali mahututi, lakini wawili kati yao walifariki. Wagonjwa waliofikishwa walikuwa na ugumu wa kupumua, huku wengine wakiwa wamepoteza uwezo wa kuona.
So far we've attended to 6 patients in our facility from the community, which are brought in from the community, 2 of them from facilities around our facility. So it was an isolated incident by that time. So unfortunately, in the morning around 8 a.m., we got other multiple cases coming in. So now we noticed is an outbreak.
Wenyeji wa kijiji hicho wanawalaumu maafisa wa polisi kwa kushindwa kumaliza pombe haramu, huku wakiwalaumu wasimamizi wa kijiji hicho kwa kushindwa kushughulikia suala hilo vipasavyo.
Tunaomba sana serikali tuangalie na tusaidie hili jambo.
Wakazi hawa wanaitaka serikali kuwachukulia hatua kali wauzaji wa pombe haramu. Michelle Atamba nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao.